Haleluya, mtu wa Mungu, nimepata nafasi hii ya kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya faraja yake nyingi juu ya maisha yetu, na ni Mungu ambaye hatupungukii wakati wote, kila wakati anafikiri mema kwa ajili yetu. Yeye ni Mungu siku zote na uwezo wake uko pale pale. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio hili ambalo limeweza kutupata kuhusu mtoto wetu Wokovu kututoka kwenye maisha yetu haya, mtoto wa pekee ambaye alikuwa ni mtu wa watu sana, alikuwa akipenda sana watu ama alipenda kufurahiana na watu. Kwa hiyo kuona kiumbe kama hiki kinaondoka wakati kilikuwa nguzo kabisa kabisa, basi mimi nasema kwamba nimejifunza jambo. Nimejifunza jambo kubwa sana kupitia maisha ya huyu mtoto. Ni sisi wenyewe tumemlea, lakini kuna wakati tulikuwa tunamshangaza sana kwamba hivi yeye ana roho gani hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajifunza kwake sana sana sana. Lakini mwisho wa yote, ukipigwa ngumi usianze kutia huruma. Ukipigwa ngumi usikae pale pale. Ukipigwa ngumi jua kuna maangamivu hapo, ujue kuna kitu hapo. Kwa hiyo sio lazima adui akikupiga kofi la huku na wewe uanze kutia huruma umekaa hivi ukifikiri atakuhurumia, atakuongeza la pili huku huku wakati umekaa hivi, yeye atakuongeza lingine. Kwa utajikuta yeye yuko kwenye vita, kwa sababu shetani yeye hapumziki. Vita kila itwapo leo ipo, kila wakati ipo. Kwa hiyo kama ipo na yeye huwa haijalishi kashindwa mara ngapi. Alishindwa kwenye ajali ile ya Nampalahala, tulipopata ajali alishindwa, wote tukatoka salama bila maumivu yoyote, bila kuvunjika, tukatoka salama. Lakini hakuona kwamba hapa nimeshindwa kabisa, alienda kujipanga mpaka kaweza kufanikiwa katika mambo ambayo hatusemi kafanikiwa, kwa sababu tumeona kabisa kupitia huu msiba kuna watu kadhaa wameokolewa, kuna watu kadhaa wamemrudia Mungu sana, na watu wamefikiri kutenda wema sana. Nafikiri kila siku naongeaga nasema kwamba zawadi yako ya pekee ni kutenda wema. Wokovu tulimpenda kwa sababu ya wema tu. Kila siku nafikiri nafundisha, naongea kwamba ni ukitaka maisha haya uje uondoke vizuri, basi jaribu sana kufanya fanya maisha yako yawe ya wema. Usimfanyie mtu kwa sababu kakupa fedha, usimfanyie mtu kwa sababu kuna kitu nakitaka kwake. Mfanyie mtu kwa sababu unataka kufanya wema kwa Mungu, unataka kuweka akiba kwa Mungu. Hiyo itakusaidia sana. Leo hii sisi watu walikusanyika wengi sana hapa kumuona Wokovu, si kwa sababu ya wazazi wake tu au baba tu, walikuja kuona pia kwa sababu Wokovu alikuwa ni mtu wa watu, akipita njiani wanamfahamu, ni mwendo wa kusalimia, oh, habari ya leo. Wali alikuwa na marafiki wazee, alikuwa na marafiki vijana, alikuwa na marafiki wa binti, watoto, kwa lika zote Wokovu alikuwa ameingiliana nazo. Nimejifunza kitu kwamba zawadi yangu ya pekee ni kutenda wema. Hakuna kitu kingine cha kufanya hapo. Daudi katika Samueli wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 anasema hivi: basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini hata alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa.
Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake. Na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto amekufa. Lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia? Ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatarudi kwangu. Daudi alikuwa na mtoto mgonjwa, naye kaugua. Alipougua sana, basi kama hivi alipougua sana kalia, kaomba, kaomba, kaomba. Kama sisi mtoto alivyougua ni wiki moja na nusu hivi kaugua. Tena sio kwamba alikuwa serious. Tulikuwa tunapiga naye na story vizuri kabisa, na mtibu tunarudi naye. Lakini tuliomba maombi ya staili yoyote. Kuna wakati tunaomba unakuta unakesha chumbani huko kutoka asubuhi mpaka jioni, Bwana tuhurumie tu. Lakini mnapiga naye story kama kawaida, akija mtu anamsalimia, shikamoo anko nani, shikamoo nani, shikamoo. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaingiliana kwa staili kama hiyo. Lakini siku moja tu kachenji ghafla, kachenji tu ghafla, na kuniambia tu nikiwa hospitali, kuniambia tu maneno fulani kwamba mama, naomba ukirudi nyumbani kamsalimie baba, kwa sababu baba hakuwepo, alikuwa Dodoma kushughulikia issue ya usajili. Walipokuwa huko kushughulikia, mimi niko naye hospitali, akasema mama, naomba ukirudi nyumbani msalimie baba. Sasa niambia ukirudi nyumbani msalimie baba, inakuwaje? Basi tunashukuru Mungu kwa sababu na alikufa, wokovu alikufa, amekufa na katika kabisa, huku akitaja Yesu. Yesu nisaidie, Yesu wewe ni babangu, Yesu wewe nihurumie, Mwokozi nihurumie, mpaka nakata pumzi, mpaka hospitali walijua huyu mtoto, huyu mtoto ni wa Mungu huyu. Yesu, Yesu, mpaka anakwisha. Basi Daudi akasema nalifunga akiwa anaugua ili yawezekana Mungu anihurumie. Tuliomba yawezekana Mungu atuhurumie, lakini ikatokea mtoto amekufa. Basi Daudi naye akasimama akala chakula. Nasema nini? Kwamba kufa kwa kamanda sio mwisho wa vita, ni mwanzo wa mapambano. Kwa hiyo kama imetutoka hii nguzo nyingine imetutoka, wokovu wetu umetutoka, tunaamini tumebaki hivi tulivyo. Basi dunia itajua kabisa kwamba sisi tumaini letu lilikuwa wapi. Tumaini letu liko kwa Mungu tu, haliko katika vitu vingine vyote hivyo. Hivyo vilikuwa ni nyongeza tu ya sisi kufurahiana, kuwa pamoja, lakini kwa sasa Mungu kaamua kuchukua kiumbe chake, katuacha watu wazima tupambane. Basi naamini kabisa Mungu atatukuka katika ulimwengu huu. Alisema Daudi kwamba waovu wakiniona, alisema waovu na waharibu usiku kucha, lakini wenye haki wakiniona na wafurahi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote unalitenda la kiovu, usifikiri utafichwa fichwa, utaambiwa, kwa sababu Daudi aliamua kujifyatua kwa makusudi kabisa kwamba hii dunia nataka nimtengenezee Mungu ikae sawa, iwekwe sawa. Dunia sio ya waovu, dunia sio ya waovu, haiko kwa ajili ya uovu, ipo kwa ajili ya Mungu tu. Na Mungu aliiumba dunia kwa makusudi ya kwamba imwabudu yeye. Hakuiumba dunia ili ufanye uzinzi. Hakuiumba dunia ili ulete matusi. Hakuiumba dunia ili ufanye ufisadi. Hakuiumba dunia ili utoe rushwa. Hakuiumba dunia ili upokee rushwa. Hakuiumba dunia ili utawale watu kwa nguvu. Hakuiumba dunia, yani aliumba dunia kwa makusudi tu ya kwamba mwanadamu awepo duniani amche yeye tu. Hakuumba kitu kingine kwa staili yoyote. Mimi niseme kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumtengenezea Mungu njia. Ikiwa na mimi nitatoka, nitaondoka, basi jina la Bwana litakutukuzwa kama lilivyotukuzwa. Nimeimba wimbo kwa mwanangu, nimesema mtoto wangu, tunajifunza mengi kwako. Kwa hiyo yale tuliyojifunza na haya tunayoendelea nayo kupambana nayo, Basi tunaamini Mungu atakuwa mwema sana sana, na jina lake litatukuka duniani na utukufu wa Mungu utatukuka duniani, na wala sio uovu na uzinzi utatukuka duniani. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.